Assalamu alaikum, hi loves, tupike kuku mtamu sana kama mnavyomuona hapo. Kisha na save hii video ili iweze kusaidia baadaye. Kuku wetu tumetoka Danicam Butchery. Muoshe kuku wako kwa kutumia ndimu ama vinegar, alafu mfute kwa kitchen towel na uanze kumkata mistari kama hivi. Utahitaji coconut oil kutoka kwa Kentest, utaweka spices zile unazopenda. Nimeweka paprika, nimeweka garlic powder, nimeweka kidonge cha supu cha kuku na yani hapo unaweza kuweka spices zozote zile ambazo wewe mwenyewe unapenda. Unaweza kuongeza na tomato paste, ginger garlic paste, ndimu na ka vinegar kidogo. But ukiweka ndimu inakuwa vizuri zaidi. Uweke pia na soya sauce, lakini kwa makini sana siingie nyingi, maanake ina chumvi chumvi, sawa. Mahitaji ya kwenye hii grinder nitawaandikia hapo kwenye caption, na kisha unaangalia caption vizuri. Sasa hapo kama kuna kitu nimeweka na hujapenda usiweke, lakini ukitaka utamu kama huu wangu unaweza kuweka, sawa. Kwenye pani yako weka mafuta, kisha pata moto, vitunguu, weka dania kidogo, koroga koroga, weka kuku wako, tumia chombo kikubwa vizuri. Kuku wako akishaanza kutoa maji, mimina ule mchanganyiko ambao umeusaga kwa grinder. Weka dania, alafu utafinika, uache kuku wako mpaka uone kama ameanza kupasuka. Mtoe, unaweza kum air fryer. Sawa, kama mlivyoona hapo wangu tayari ilikuwa ready kwa kizungu. Tayari kwa kuchomwa jamani. Nikapaka mafuta hapo, nikamkausha kidogo. Ya, na kule pembeni nika nimechemsha yai, nikalikatakata, nikachanganya kwa ule mchanganyiko wangu ambao ulikuwa uko kwenye pan. Sawa love, sauti yangu haiko vizuri because niko na homa kidogo, but I'm good. Hakikisha una share hii video na pia unaisave kwa ajili ya baadaye, na pia unamcheki Danicam Butchery. Sawa loves.